Ukiongelea wenyeji Ivory Coast, kilichowakuta ni kitu ambacho hakuna ambaye alitegemea. Tutegemee nini kwa Taifa Stars ambaye anaandaa michuano hii mwaka 2027? Je, kitamkuta hichi? Na kama hatakiwi kukutana na ambacho kimemkuta Ivory Coast, nini kifanyike kwa uongozi na management nzima ya TFF?
Of course wanasema mazingatio mema ni kujifunza kile ambacho kilikuwa chema au kizuri kwa wale ambao wamekutangulia. Lakini pia kwenye maisha kila unayekutana naye anacho kukufundisha. Aidha kama kitu kizuri ama kitu kibaya, kwa maana ya tabia nzuri ama tabia mbaya. Sisi tuna marafiki ambao wanatufundisha vitu vibaya, kwa maana kupa tabia mbaya ama tabia nzuri. Kwa hiyo kwa Tanzania kama sehemu ya wenyeji kati ya wale watatu, jambo la kwanza ni kukiandaa kikosi, hamasa haichezi. Tunaamini ukiwa mwenyeji unakuwa na mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki. Tumeshuhudia kilichotokea Ivory Coast, mashabiki walizongazonga, walifanya vurugu, wakavunja vunja vioo vya magari na vitu vingine. Lakini mashabiki hao jana baada ya kusikia kama wamefuzu, ndio walipita mitaa ya Abidjan na pikipiki zao na mabendera wakiwa wanashangilia kwamba wameingia katika hatua inayofuata. Means ni kwamba shabiki atatimiza jukumu wake pale ambapo anatakiwa kutimiza majukumu, ikiwemo kushangilia, kukuzomea, lakini pia hata kukasirika ama kulia pale ambapo inabidi kufanya hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza, hamasa haichezi, tujiandae kiufundi. 2025, 2027 I mean, sio mbali, tupo 2024, almost miaka miwili tu imebakia hapo kwenda 2027 hiyo. Lakini kuandaa kiufundi jambo moja, kujiandaa kimiundombinu jambo lingine. Tunaweza tukapata nafasi ama tagi ya kuandaa ikawa sehemu ya icon ikatufungulia milango mingi sana ambayo kama tumeona vilabu vya Simba na Yanga vimefanya vizuri kwenye michuano ya CAF, imetufungulia vitu vingi sana. Ikawa ni sehemu pia kutufungulia mlango mwingine sisi kufanya vizuri. Kwa hiyo kufika mbali ni jambo moja, lakini kuwa host na kufungua milango mingine ni jambo lingine. Kwa mimi naamini kwenye matukio yote mawili, kujiandaa kiufundi, lakini pia kujiandaa kwenye miundombinu ikiwemo mambo ya viwanja na vitu vingine, mambo ya hoteli na barabara na vitu vingine.
Salama, tukimwangalia Senegal ambaye ni mtu ambaye anatajwa sana kwenda kuchukua kombe hili. Amefanya vizuri na alianza kuinvest toka kitambo kwenye vijana, kwenye under 20 na chini huko. Lakini kwa haraka haraka Stars anaweza kumtumia Senegal kama point of reference au role model kujifunza, ainvest kwa vijana au aendelee kusubiri kwamba mashindano yakaribia achukue wachezaji kutoka nje ambao wanafanya vizuri.
Senegal amefanikiwa katika mazingira mawili. Eneo la kwanza ni kwamba ameamini kwenye hao vijana, lakini eneo la pili alikubali kurudisha kile ambacho kinamuhusu ambacho kipo katika mataifa mengine. Hiyo ni sera ya nchi na mamlaka husika, kwamba huyu mtu alishaonekana tayari na asili labda pengine ya Ufaransa, naomba nimrudishe. Lakini ile sera ya vijana ilionekana kuwa sio plani ya muda mfupi, ni plani ya muda mrefu. Kwa nini nakwambia hivyo? Senegal wameshinda CHAN, wameshinda hiyo michuano ya vijana, wameenda kombe la dunia, wakachukua na AFCON kwa wanaume. Hapo nazungumzia 2022 mpaka 2023. Timu yao wanawake ikacheza michuano ya AFCON ambayo ilifanyika mwaka 2022. Tafsiri yake ni kwamba plani yao ilikuwa angalau kuchukua kile ambacho walikuwa wanakiona. Lakini ukiuliza wachezaji walikuwa wapi, wanacheza wapi, nobody alikuwa anajua. Kwa mfano, kikosi cha Senegal eneo la kiungo, michuano iliyopita ilikuwa inaundwa na Cheikhou Kouyaté pamoja na Nampalys Mendy. Isivyo bahati, Pape Matar Sarr sasa hivi pamoja na Lamine Camara. Lamine Camara ndio MVP wa michuano ya CHAN ambayo ilifanyika mwanzoni mwa mwaka jana. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa anacheza ligi ya Senegal ambayo barani Afrika tuanze kuulizana hapa, timu ipi kutoka Senegal ilishiriki ligi ya mabingwa ikafanya vizuri? Hakuna. Maana yake ni kwamba nyinyi chezeni, tunaweza hawa vijana, ikitokea mashindano makubwa watakuwa wanatusaidia. Baada ya yale mashindano Lamine Camara akaenda zake Ufaransa. Ametokea Ufaransa amecheza AFCON, then atafanyaje? Maana yake ni kwamba kuna mipango mizuri iliandaliwa ya kwamba bila kujali kwamba tuna ligi bora ama tunashiriki michuano mikubwa barani Afrika au la. Si mpango wetu kutengeneza hao vijana ambao watakuja kutusaidia. Kwa hiyo ukisema tunachukua mfano wa Senegal, kuna hayo mazingira ya mimi nina uraia wa Tanzania, yule ana uraia wa Tanzania labda na tuwashumu labda Madagascar. Unatakiwa kumshawishi aje huku instead of kwenda Madagascar. Kitu ambacho iko ni swala la mamlaka na watu wengine. Tumeshuhudia kwenye hii collab iliyoitwa wale akina Amahl Pellegrino tumewaona, wale wengine kina nani sijui tumeona wamekuja hapa, wengi tu wameitwa.
Lakini sio bahati ya kutokea, si ndio? Wale wengine wamekuja tumeona wakicheza. Tafsiri yake ni kwamba sio process rahisi. Wanatakiwa ku take risk, wanatakiwa kuwa na nguvu kubwa ushawishi na kumuonyesha mtu kama anaweza kufanya hiki na kile. Kwa hiyo inawezekana. Kwa mfano Madagascar walifanikiwa kushiriki zile AFCON mbili kwa kuchukua makocha wengi wa ndani kwenda kuwasomesha nje, Ufaransa, siku na mataifa mengine, walijifunza wakaja ndani kuja kuinvest kwa vijana wengi, kisha picha ikaanza kuwasaidia na imeanza kuwalipa. Lakini sisi tunatakiwa kuwa na hizo plani za muda mrefu ambazo zinaweza kutusaidia ukiachana na AFCON ya 2027, kwa sababu sasa tunaona kuna ligi ya under 20 inaendelea, ligi ya under 17, hapo tuna hiyo ligi ya NBC. Means ni kwamba huko tunaweza kupata mseto wa wachezaji ambao tunaweza tukawatumia na wakatupa vizuri, kwa sababu inaonekana Senegal wao licha kuwa na wao vijana wengi, lakini wamekuwa wakiwaamini. Kama unamwamini maana yake unampa nafasi ya kucheza, anakupa mia mia kiwango chake, na inawafikisha hata wale wakomavu au wazoefu wale kina Kouyate, licha kufana baba yake, lakini pia huyo Nampalys Mendy ambaye alikuwa Leicester, anajiuliza kwamba yani hawa vijana wanaanza instead of me. Mwalimu ni kwamba anachagua wachezaji wengi, kwa nikupa nafasi onyesha, nikupa hiki onyesha. Kwa hiyo nadhani ni moja kitu ambacho sisi kwenye kikosi chetu cha Stars kinakosekana. Kuna senior Himid Mao, Mzamiru amekuwa senior, Mudathir senior. Hakuna kijana ambaye anasema huyu naweza kwenda kumpa nafasi ambaye labda kina Beni Stark ni labda eneo la juu kidogo. Eneo lao wanacheza kina nani? Au wanacheza wanaonyesha wana prove kiasi gani? Yeye akipewa nafasi ana prove kiasi gani? Kwa hiyo ni mlolongo ambao ni mrefu, sio mdogo kama ama mchache kama ambavyo umeniuliza.
Swali la mwisho Salama, namaanisha kwamba ukiangalia kuna game moja ambayo Watanzania wengi wataifuatilia kutokana na vipenzi vyao kuwa huko. Namaanisha game ya Burkina Faso na Mali. Unampa nani kupita huku Mali huku Burkina Faso? Unampa nani zaidi kuendelea hatua inayofuata?
Kila mtu ana nafasi ya kwenda kufanya vizuri. Unazungumzia kwa mashabiki wa Yanga, sio? Huku Aziz Ki Burkina Faso, kwa Mali kuna Djigui Diarra ambaye ameonekana kuanza kwa 100% kwenye mechi za Mali. Binafsi mimi ni naifuatilia sana Mali kwa karibu. Ni miongoni mwa taifa ambalo liliona kwamba ipo haja kuwekeza kwa vijana, lakini pia ipo haja kuamini kwenye kile ambacho wako nacho. Wale akina Hamari Traore, sijui kina Sema Sekou, mashaji ambao wameonekana kuwa na nyakati bora sana. Lakini kurudi kwa Burkina Faso utaelewa mbali na haya yote, sio kina Kamara hawa kina Aziz Ki waliokuwa nayo, akina Tapsoba, ni majina hayachezi. Kinachocheza ni timu. Ivory Coast kilichowaua ni kwamba wana majina lakini hawana timu. Ghana kilichowaua wana majina mengi makubwa lakini hawana timu nzuri, kwa maana muunganiko wa timu. Kwa hiyo ninachokitazama, watakaocheza kitimu wana nafasi kubwa kwenda kufanya vizuri, lakini watakaocheza kwa individual brilliance wana nafasi kubwa kwenda kufanya vibaya ama ya kuvuka katika hatua inayofuata bila kuwa na performance bora. Kwenye hizi hatua, ninachokiamini mimi kiufundi ni kwamba sio lazima ucheze vizuri. Shinda, timiza majukumu yako, ingia hatua inayofuata. Ukitaka ucheze vizuri na kupata ushindi pia, hiyo ni process ambayo inahitaji ukae kwa muda mrefu, uwe na vyote hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi atakayecheza kwa malengo zaidi ana nafasi kubwa kwenda katika hatua inayofuata.